Yalivyo. Naye alipewa, na baada ya kupewa sasa hivi yuko anaonyesha utofauti wa kile ambacho waliokuwa wamekishikilia kwamba sikubaliani na hiki, ndio hicho kilicho pale. Kwa hiyo safari zake zimemsaidia pia na zinamsaidia kuwepo leo, zinamsaidia kuwepo leo,
Kwa sababu safari zake zinafanya atengeneze urafiki, mahusiano.
mahusiano mazuri pamoja na zile nchi ambazo anatembelea, zinasaidia kuonyesha ukweli wa mambo ambayo yapo kule. Pia inasaidia hata yeye kwenda kutoa kukubali kudanganya kidogo ili yaendane na yale, sababu nimeshasikia hata akafika sehemu moja akasema Banyamulenge bazaba Kongole. Ile haikuwa kweli, lakini ilibidi ataje ile neno ili kufupisha mambo ya pale.
Okay. Oh, so Wanyamulenge wewe unawafahamu kwamba si Wakongomani?
Kongo kuko kabila 450. Hakujawahi kuzaliwa kabila 451. Sasa ukisema Banyamulenge bazaba Kongole utabaweka wapi? Sababu ni kabila 450. Na muzile 450 amuna Nyamulenge. Na hizo 450 ni kila watu na udongo wao.
Nyamulenge ni jina ambayo imekujaje?
Baada ya Rais Mobutu 1994, mwaka 1994 alifanya recensement ya Wakongomani wote, Wazairwa wote.
Yeah. Wote.
Lakini pia alielewa kwamba katika nchi yake kuna wakimbizi, na miongoni mwa wakimbizi walikuwepo wakimbizi wa kutoka Rwanda ambao Wakongo waliwajua ni Wanyarwanda.
Okay.
Na hakuwasajili.
Yes.
Na baada ya hapo Kabila mzee ili kwenda kumwondoa Mobutu ili kwamba afikie malengo yake, aliletwa na Watusi wa kutoka Rwanda, na hao wa kutoka Rwanda wakawasiliana na hawa hawa Wanyarwanda walio Kongo. Kilichotokea ni kwamba hawa Wanyarwanda wa Kongo wakaungana na tena wakarudia kwa Wanyarwanda wenzao wa Rwanda, na wakaenda kuanzisha uasi wa AFDLR na wakaenda kumpindua Mobutu.
Okay.
Huko ndo kwenye jina la Banyamulenge lilitoka
Banyamulenge.
1994. Mimi mwenyewe hivi nilikuwa nishakuwa niko mzima, nilikuwa niko mtu kabisa, na baada ya miaka 2 tu nikazaa mtoto wangu wa kwanza. Baada ya hilo jina hilo kwanza kusemeka hilo, ilipita tu miaka 2 niko na mtoto wangu wa kwanza.
Wow. Wow.
Yeah. Kwa hiyo ni jina ambalo liko recent, la kisasa, tunaita Banyarwanda twamuunda twamusombela jiwe jiwe.
Kumbe Wanyarwanda tunawapenda na tunawachukulia, tunawachukua.
Hiyo hiyo jewe jewe hiyo tunawachukilia hiyo hiyo. Lugha yao hatukuwa tunawasikia, hatukuwa tunaisikia. Na sio tu sisi, ukienda Afrika Kusini wanaita wageni ambao wanaongea lugha wasiosikia wanawaita wakwerekwere. Ukifika kwetu kule tunasema Banyabirongo hapo. Kule kule Kongo tu unakuta Babembe wanawaambia hapa Bafulero wanasema Banyabirongo hapa rega Banyabirongo hapa.
Yeah. Yeah.
No. Kwa hiyo ukifika huku Marekani, Trump amesema sasa
Immigrants.
bageni mwende kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo si tusi. Kitu kwamba wewe si mzawa sio tusi.
Sasa wengine tunatembea na maidi kwa sababu just in case.
Sasa hivi yani hakuna mzaa hapa. Aisi inakuja mbaya.
Museveni hatajwi sana kwenye mambo, na kati kwenye historia inaonekana kwamba anachangia kiasi kikubwa sana vurugu zinazoendelea Kongo.
Ndio.
Kwa nini hatumtaji Museveni?
Ni aina yake ya siasa ambazo anadili nazo. Rwanda inajiingiza moja kwa moja. Mali nyingi ambazo zinatoka Kongo, na haziendi tu Rwanda. Haziendi Rwanda. Kuna nchi nyingi zote zinazozunguka Kongo ambazo zinafaidika na mali ya Kongo. Kibaya cha Rwanda, Rwanda anazipata kwa kuua.
Yaani anaua sana.
Hiyo ndo shida.
Tshisekedi ameshamwendea yeye mpaka mara zote. Kama sasa mali ndo unahitaji, si uzipate tu bila kuua. Mauaji ambayo yanapitika kwenye East Congo hayalinganishwi na jirani mwingine yeyote wa Congo, na wakati Congo iko na majirani 9.
Yes. Okay.
Lakini miongoni mwao wote 9, Rwanda na Uganda ndo wanaua. Lakini sasa mauaji ya Rwanda inapita kiasi.
Okay.
Rwanda na survive kwa sababu ya Congo. Na Tshisekedi amefikia kumwambia, okay, si tufanye tu inatosha. Tufanye basi inatosha. Hii ambayo umeshachukua, Kigali umeshatengeneza, lakini bado anakataa. Lakini sasa anayotengeneza, ikiwa hasira zitatoka Congo na Mungu akiruhusu,
Yes. Kwa sababu umesema mkono wa Mungu unahitajika.
Kigali itaharibiwa na haitarudi tena kama Babeli. Ndio hicho
Kwa sababu of course tumekuwa tukiangalia ikitokea fujo unajikuta mijengo, mabarabara, vitu unajikuta vinabomolewa kwa dakika 2 tu.
ambavyo vilijengwa kwa miaka na miaka.
Yes.
Kwa sababu itafikia kipindi hata shetani, kama ndo shetani anabariki, atachoka, atasema hii moja hii inatosha. Na akisema inatosha, Rwanda, Wanyarwanda,
Yes. Wanaosemaga Rwanda.
Wanyarwanda bata nabo
Alafu unatamka vizuri kwa saizi Wanyarwanda.
ngira baze
Yaani ile gwa gwa umeweka ndani.
mgabo
Ego.
nabajua. Mimi ni mtu wa Kivu, nabajua. Shetani naye pia atatoa mkono wake pale, sababu watu wengi wanamlaumu Mungu, lakini hawajui kwamba hata pia shetani anaweka mkono wake pale.
Okay.
Ndiye anayeongoza mambo, si Mungu. Yeah. Na ipo siku shetani naye pia atawatembelea wa Kongo na atakuwa upande wao. Yeah.
Katika maana hiyo hauoni mwelekeo, yani hauoni mazuri kwa Kagame kwenye miaka 10 ijayo.
Ukadiri wa miaka sijui. Mimi si nabii, sina upeo huo, lakini tu niko nachambua kwa kile ambacho nimezaliwa ndani, nimekiona, nimekiishi katika utawala wetu wa Kongo, katika nchi yangu ya Kongo ambayo ndiyo paradise.
Tugusie kidogo kuhusiana na SADC, East African Community, na vile vile pia tuangalie faida zao na madhara yao. Tuanze kwenye faida. East African inatusaidia nini kwa ajili ya kile ambacho Tshisekedi alifanya kwa ajili ya kwenda kujiunga huko?
Tshisekedi alifanya jambo zuri. Wakongo wanaouliwa sana wanatoka mashariki mwa Kongo. East Africa ndo sehemu pekee ambao wangekimbilia sana. Kujiunga kwa Kongo kwenye East Africa kuna rahisishia Wakongo walio mashariki mwa Kongo kuwa na uhusiano wa karibu na kupata unafuu wa maisha kwenda kwenye ile ile East Africa ambako ndo kwenye Rwanda inatoka.
Yes.
Kwa hiyo shukrani sana kwa Tshisekedi kwa kile.
Okay. Wanasema kwamba East African manchi zote ambazo zipo mle ukitoa Tanzania pamoja na Burundi, lakini zilizobaki zote tena ni adui ya Kongo vile vile, na ndio wanahusika kwa ajili ya kuiba mali ndani ya Kongo.
Ya, hiyo ni kweli.
So kwa hiyo mwisho wa siku tunaendelea kuishi na adui huku tukimjua ni adui na bado tunamuomba msaada.
Ndo njia pekee iliyopo pale. Hakuna sababu ya kumlaumu Tshisekedi. Ya, kwa kweli hatuna sababu yoyote ya kumlaumu president pale.
SADC?
Ni muungano ambao ulikuwepo toka siku nyingi, lakini shida tu ni kwamba miungano yote hii ambayo tuko nayo ya mashirika fulani mbalimbali, sio tu SADC, ni nyingi ambazo tuko nazo.
Yeah.
Kulikuwa na hii ingine CPGL ambayo ilikuwepo pale, muungano wa zile nchi tatu na zingine nyingi, lakini zote ziko tu na mazumuni moja tu ambayo hayafikii malengo.
Okay.
Ya, hayafikii malengo.
Nimesikia habari ambayo hatuja confirm ni kwamba eti nimesikia eti Angola imetuma wanajeshi.
Leo katika
Hatujakuwa na uhakika na hii habari kwenda Kongo kwa ajili ya kupigania M23, lakini sasa ukisikia hicho kitu havitusaidii chochote kile.
kwenda wapi? Kufanya nini? Havitusaidii chochote. Havitusaidii chochote. Ukienda kwenye hiyo masuala ya majeshi, hapo ndo kwenye ninakwambia tulisema juu ya mazuri na mabaya.
Yes.
Kibaya ambacho Rais Tshisekedi mpaka sasa hivi anacho ni kuruhusu kuwepo kwa MONUC na kuingiza hivyo vifaa vingine vya usaidizi vya nchi za kutoka nje.
Yes.
Hicho ndio ubaya wake.
Ana labda anaambiwa kwamba ndo wana nguvu wa kutetea.
Ambiwe asiambiwe, angekuwa kama mimi, hatuhitaji majeshi ya kutoka nje.
Labda kwa sababu anaangalia jeshi lake halina nguvu ya kupigana.
Tena narudilia, hatuhitaji jeshi la kutoka nje ili kuliberi ile nchi yetu, ili kuikomboa Kongo.
Yes.
Rais yeyote ambaye ataingia pale na maamuzi ya kutoa majeshi yote ya nje ya kutoka pale, atakuwa ndo ataikomboa Kongo.
Sasa kama muhitaji majeshi kutoka nje, na wakati inasemwa zaidi kwamba wanajeshi wa Kongo walianza kukimbia kabla hata M23 haijafika Goma.
Yes. Ni kwa sababu wale zingine nchi ziko pale.
Kwa hiyo wakaona wao kwamba bana
Jibu la Kongo, nchi zote zilizo na majeshi yao pale zitoke. Wa Kongo watajikomboa wenyewe. Ndio basi.
hivi MONUSCO inafanyaga nini Kongo?
Sasa si umeanza kuuliza tena. MONUSCO wanaenda kuendeleza agenda ile ile ya kufanya ulimwengu uishi kupitia Kongo.
Kupitia Kongo.
Ndo kazi iko pale.
Na sio kuifanya Kongo iishi kupitia Kongo yenyewe.
Alafu anakuambia aseme wako wa peacekeeping, aba keep peace. Bo tena ndio wanatoa silaha kupatia hiyo hiyo Rwanda, abo ndio wanatoa silaha kupatia hiyo Uganda, kuua wa Kongo.
Kwa sababu wanajikuta wao wana uwezo wa kuipewa, wanaweza kuingiza tu haraka.
Wanaingiza kila kitu wanachotaka na hakiko controlled, na kinapita popote penye wanataka.
Yes.
Bunduki zote ambazo ziko Rwanda leo, bunduki ambazo zinaingiza Uganda.
Mbona watu wameshalalamika sana kwamba MONUSCO itoke? Kwa nini imekuwa ngumu sana kutoka?
Sasa kulalamika kwa mkono, kwa mdomo. Hatujapata. Hapo ndo nikwambia Tshisekedi iko na mazuri yake, kwa mabaya hiyo pia iko ndani.
Labda ni kwamba anajikuta hana uwezo wa kufanya hivyo. Mamlaka, unajua vitu vingine, labda unajikuta kwenye utawala. Laurent Desire Kabila aliendesha vitu haraka haraka, mwisho siku akamkata kichwa.
Yes. Okay. Lakini Wakongo tulibaki na souvenir ya kwamba huyu alikuwa ndiye mkombozi wa kweli. Ndio walimkata kichwa.
Sasa watakufa wangapi? Watakufa wangapi hivi kwamba tuendelee kuona wakombozi wa kweli?
Lumumba alikufa,
Labda Tshisekedi hapendi kufa.
tukaishi.
Tshisekedi hapendi kufa, Joseph hakupenda kufa.
Laurent Desire Kabila akakufa, tunaishi.
Mobutu hakupenda kufa.
Lakini bado tunaona mazuri ya hao watu. Pamoja na kufa kwao, bado tunayaona mazuri yao.
Yeah.
Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba uhuru wa Kongo utatokana na Wakongo wenyewe, kuliko Tshisekedi kwenda kuanza kuchukua hizo nchi za Maangola na zingine. Tuna vikundi vya wazalendo zaidi ya 100
Yes.
Mkongo, achukue wale na aondoe hizi vingine vikosi vyote vitoke, achukue tu wale wazalendo
Wakati mwingine nasikia kwamba hizi misaada ambazo waga wanaenda kupewa maraisi kwa ajili ya kuongoza utawala wao zinawaga na macondition pia, zinakujaga na masharti mengi, kwa maana utaruhusu wanajeshi watakuja, utaruhusu hicho kitafanya hivi.
pamoja na masharti yote. Lakini ikiwa kama Mungu yuko pamoja nawe, unaweza kushinda yote. Tuko na Ibrahimu Traore an Afrika iko
Labda ni kwa sababu pia amepata msaada wa Urusi.
okay. Sasa yani, kwani Tshisekedi ajui Urusi ni wapi?
Ndio tuulizane sasa.
Okay, ninachotaka tu nikwambie ni kwamba pamoja na shinikizo zilizopo, kuondolewa kwa majeshi ya kusaidia Kongo ya kutoka nje ndo moja ya suluhisho la Kongo.
Kuna haja ya kuikaa chini na M23 kwa ajili ya kuangalia kile ambacho wanakitaka.
Hapana, hapana, mimi nakwambia hakuna M23.
Kuna haja ya kuikaa Rwanda na Rwanda chini kwa ajili ya kuangalia kile ambacho Rwanda inataka.
Rwanda, chochote kile ambacho Rwanda inataka iitake kwake Rwanda, na hapo ndo kwenye Rwanda inakimbia, kwa sababu Rwanda hataenda kufanya mazungumzo na Kongo, na ndo hicho kitu kiko wazi. Tshisekedi anahitaji kuongea na nini na Rwanda?
Sababu Rwanda ndio anavamia. Hakuna M23. Hakuna M23.
Imekuwa ikisema sana kwamba kuna makubaliano mengi sana ambayo ilifanyika kipindi cha Laurent Kabila mpaka leo hii.
Ya wanane na wanane. Ni makubaliano ya Wanyarwanda na Wakongo ambao pia walisimamiwa na Mnyarwanda kule, Hippolyte Kanambe.
Kuna utofauti gani kati ya wale wanajeshi ambao wale wanajeshi wa Kinyarwanda ambao walimsaidia Laurent?
Nadhani uko na maswali mengi, lakini ngoja nikuambie hiki. Tukienda kwenye njia ya kuelimisha jamii yetu ambayo tuko nayo huku Marekani na ambayo iko nje ya Kongo, hasa watoto wa Kikongo.
Yes. Yes.
Tunajua kwamba Kongo kuna watu ambao wanaongea lugha ya Kinyarwanda, ndio hicho tunajua.
Okay.
Tuko na kabila kwenye North Kivu kule, kuna baadhi ya makabila ambayo ni wa Kongo wanaongea Kinyarwanda, wanaongea lugha ambazo zinafanana na Rwanda. Hawajakataliwa, kabila zao ziko registered kwenye zile kabila za Kongo. Hao watu wapo. Lakini kibaya cha leo tulicho nacho ni kwamba watoto wengi ambao ninyi mmetoka kwenye makambini, mnasikia Rwanda, Rwanda, Kongo, Kongo, lakini hamujui nini ambacho shida inatoka wapi.
Yes. Okay.
Tuna wakimbizi wa kutoka Rwanda miaka ya nyuma ya kuanzia 1950 na kitu 52 walikimbilia Kongo. Leo wakimbizi wa Kongo tuko katika nchi nyingi.
Tanzania, Burundi,
Tuko Tanzania, ukienda Burundi, ukienda Msumbiji, ukienda Afrika Kusini, leo tuko Marekani.
Rwanda yenyewe, Uganda. Yes.
Wakimbizi. Kwa hiyo tunyakue sasa maeneo ya zile nchi ambazo tumeiendea. Tuseme walio Tanzania, mumekaa makambini zaidi ya miaka 20.
Yes.
Okay. Kwa hiyo tuseme sasa Makere imekuwa baraka.
Haiwezekani.
Unadhani Mtanzania atakubali?
Hapana.
Okay.
Tatuchapa fimbo sana.
Tugeuze sasa, tunatoka sema Maratani ni kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambayo iko Msumbiji pale.
Okay.
Kisha waigeuza sema hii sasa Mwambango. Unadhani Wamakua watakubali?
Hapana.
Afrika Kusini hivyo hivyo. Wa Marekani ukamate ununue vyote vyenye utanunua Marekani, lakini ugeuze jina, aseme hapa sasa kutaitwa Lusuku. Watakubali? Ndio siku utarudi kwenu. Hapo ndio tofauti tulio nao na Wanyarwanda. Solution ni moja.
Okay.
Mnyarwanda wa kweli mwenye anataka usalama wa maisha au usalama wa Afrika au kupenda Afrika au kujipenda mwenyewe,
Aha. Au kupenda ndugu zake pia wanaomzunguka.
akubali tu
Yes.
kuwa Mkongomani wa asili ya Rwanda, sio tusi.
Naam. Aha. Kama vile jinsi hizi sisi ni Wamarekani wa asili ya Kongo.
Wa asili ya Kongo, wa asili ya kwenye tunatoka kule, uwe Mkongomani Mnyarwanda wa asili ya Rwanda, shida iko wapi?
Yeah.
Tukimuita Azarias Ruberwa, bwana, uko Mkongomani wa asili ya Rwanda, ameongoza vingi sana, anachangia sana kufanya hizi danganyifu zenye zinapita Minembwe na vingine. Shida iko wapi?
Okay.
Hakuna mbembe aliyemfukuza Ruberwa au wale Wanyarwanda wote wenyewe wako pale kuanzia Minembwe na kwengine kote. Hakuna wenye alishamfukuza. Lakini baada ya wao kwenda kujiunga kwenye siasa mbaya za AFDL na kuja kuanzisha hizi siasa, na wakaenda kuonja huu utawala mfupi wa ambao wametawala kwa kumuua mzee Laurent Desire Kabila, hawataki kukubali kilicho kweli.
Yes. Ambacho ni
Wao ni Wanyarwanda.
okay.
Simple. Ni Wanyarwanda au tuseme ni Wakongo wa asili ya Rwanda.
Si ndio kwa maana nimesikia kwamba si ndio kwa maana nimesikia kwamba wamekuwa wakiendelea kupigania kwamba eti bana kuna zile maakor, makubaliano ambayo walisainiana pale.
Akoro yote inategemea. Hivi tuko tunaongea na wewe hapa, nikikunyoroshea bunduki yangu hii niko na kiunoni hapa, nikikuwekea nayo hapa, utaniuliza swali, utauliza kile ambacho mimi nitakuomba useme.
Yes. Yes.
Sema hiki na ukikataa nafungua. Sema.
Yes.
Kwa hiyo kuna makoro ambayo wamefanya chini ya mtutu wa bunduki. Watu wakakubali. Kuna nchi ambazo wako wanashika kule, unasikia wako wameshika wapi sijui Bunagana. Watu wa Bunagana wanafurahi. Watu wa Bunagana hawafurahi. Watu wa Bunagana wako chini ya mwogopo wa nini? Wa bunduki.
Unahisi Kagame ana chuki sana na Wakongomani au shida yake kweli ni pesa tu?
Kagame hachukiwi Wakongomani.
Okay.
Lakini Kagame ameandaliwa na amejiandaa kwa misingi mibaya ambayo haiendani na kanuni za Kiafrika. Hapo ndio ubaya wa Kagame.
Na anajiona kwamba ana akili nyingi sana.
Kagame wa Afrika, damu ni takatifu kwao. Nchi ambazo Kagame ametoka kufunzwa, damu si kitu. Huu ndio tofauti tuko nao.
Yes.
Nchi ambazo tuko hako nje ya Afrika huwa na waendelee kuendelea ni sawa.
Kwa yote ambayo nimekusikia
Mwanaume aende kwa mwanaume ni sawa. Mwanamke aende kwa mwanamke ni sawa. Yaani aina yote ya zambi kwao kule ni sheria za Umoja wa Mataifa inakuwa ni gender balance, haki za kibinadamu.
ni ipo huku. Yes. Kwa yote ambayo nimekusikia, kwa yote ambayo nimekusikia katika mazungumzo ya leo, ni wazi na ni kweli kwamba umesema njia pekee ya Mkongomani ya kupata ufumbuzi wa hili swala ni endapo Mungu ataweka mkono.
Au nikubaliane na wewe,
Ndio ulisema.
hatuwezi kukataa hilo.
Na ndio maana nilikuwa nataka kuuliza swali. Tufanye nini ili kwamba Mungu aweke mkono?
Tumrudilie Mungu.
How? Kwa lini tulimwacha Mungu? Kwa sababu hao ambao wanatuonea wameshamwacha Mungu kitambo, lakini ndio wanatuonea.
Hivi hapana. Fuata vizuri.
Marekani.
Ulimwengu uko katika mikono ya Mungu wa ulimwengu.
Kwa hiyo tumrudie Mungu wa ulimwengu.
Wao wako katika fundisho, mafuasi, kufuata vyote vya Mungu wa ulimwengu. Ndo wako ama.
Na sisi je?
Hatuko kule.
Tunatakiwa kwenda kule kwa ule Mungu wa ulimwengu au
Hapana. Hapana.
twende kwa Mungu wa wapi?
Mungu wa kweli
Okay.
atatutetea. Na kunafikia wakati mtawala anaingia, anaelewa kwamba Mungu wa kweli ndio atatetea, lakini wakati mwingine anaanza kupractice vitu vya Mungu wa ulimwengu huu. Anafata siasa za ulimwengu huu ambazo zinatupeleka okay, twende ku droit de l'homme. Tuite ba MONUSCO, tuite communauté internationale, bya bongo. Siku ambayo tutapata rais mwenye atakuwa determine. Wakati Tshisekedi aliombaka kwamba bale ba casque bleu ba MONUSCO bapunguke kwetu, mauaji ilipunguka kule ku Nord Kivu, ilipunguka.
Okay.
Na hivi na kuhakikishia, ikiwa tu itawezekana rais aondoe zile nchi zote zenye zinakuja kusaidia Kongo zitoke, atowe tu.
Yes.
Najua kuna udhaifu ambao umeshawekwa katika jeshi la Kongo,
Kwamba wale Wanyarwanda wapo bado wengi.
corruption ziko nyingi, bwizi sana, okay, dharau zote sawa, lakini nakuhakikishia nchi za nje zote zikitoka, jeshi za nchi za nje zikitoka Mkongo, Kongo tunapata amani.
Okay.
Zile nchi hakuna inayokuja kwa nia ya kusaidia Kongo. Zinakuja zinaitwa na Kongo, zinakuja kwa maneno ya kusaidia, lakini kwa malengo ile ile ya ulimwengu, na ulimwengu wote unaishi juu ya Kongo.
Hao watu wanatuzidia nguvu, wanatuzidia akili, wanatuzidia maarifa based on their experience, kwa sababu wameshafanya hii kazi kwa muda mrefu. Namaanisha kwamba wazungu ambao wamekuwa wakiiba mali ndani ya Kongo, na tumekuwa tukilalamika sana.
Ndio.
Tunajua kwamba bwana ndo wanatuchukia, ndo ambao wanatuua, Na wanatuibia, lakini ni kama vile tunakosa kauli ya moja kwa moja ya kudili na hao watu. Mawazo yangu, je, kuwafata kwa ajili ya kuongea nao inaweza ikasaidia chochote kile?
Wanani?
Wazungu
Tumeshawafuata sana.
Kwa nini hawapendi kutusikia?
Kwa sababu wanaishi juu yetu.
Kutusikia si kwa ajili ya kusema tuwazuie wachukue kile wanachoweza kuchukua. Mimi nilikuwa najiuliza hivi wakichukua mali zote, hiyo mali yote wakiichukua ndani ya Kongo, lakini wasiue raia, wawache raia walime, wafanye biashara yao kama vile jinsi Tanzania wanavyoishi, si watu wataishi kwa furaha?
Hapana.
Je, yale madhahabu magold kweli yanamsaidia mkongomani kiasi kwamba tuendelee kukufa kila siku?
Haisaidii mkongomani.
Aha.
Inamsaidia muuaji wa mkongomani.
Si ndio maana nimesema kwamba yule mzungu kama anapenda vyote kuvichukua, avichukue, lakini aache kuua mwanadamu.
Yes. Sasa atavichukuaje?
Okay, aache kupitia Rwanda, aje kwenye mlango, tumwambie anasikiliza. Hatutaki utuue.
Ndo safari za Tshisekedi. Na zote wamekataa.
Yaani hatutaki utuue, tunataka tu kwamba basi chukua vyote.
Ndo safari za Tshisekedi. Na wamekataa.
Sasa kwa nini wamekataa? Na kati shida yao ni mali. Shida yao si wanapenda wachukue? Wanataka wachukue mali.
Hilo ni la sisi kwenda kuwauliza, lakini hawatakubali hilo.
Ndo hapo sasa yani dai se.
Kuna sifa ambayo inaitwa unafiki, ambayo inaenda na neno siasa. Huwezi kuwa mfanya siasa kama hufanyi unafiki.
Okay. Dai se hapo yani ndio unanivuruga kweli kichwa ise.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, hata unavurugika kweli au? Manake
Na ukiwa na maswali rudia tena, kwa sababu mambo iko wazi hapa.
yani okay hapo yani hapa mambo yako wazi ndio, lakini ni kama vile ndio hapa sasa tunafika kwenye point ambako
Ni kwamba
Yango esilaka te. Nini yango esilaka te na RDC? Nini yango esilaka te? Bitumba nini esilaka te bandeko? Botika biso kimia, tofanda kimia, tokufela mboka. Botala ndenge mabele ekenda, maboko ekenda, makolo ekenda mpona RDC. Nini esilaka te? Eya bomengo bakoko batikela biso, eya bomengo Nzambe apesa biso, epesamela biso na mutu te. Nini esilaka te na mboka ya RDC? Kagame, yo na famille na yo ya Rwanda, botika biso kimia. Tala ndenge totikala. Guerre eleka na bitumba na ville ya Kisangani. Tala. Bomoni biso ba mosusu ndenge totikala. Bomoni biso ba mosusu ndenge tokufa. Bomoni ba famille ekenda. Tala ndenge totikala. Banzoto ebeba. Nini yango esilaka te Kagame? Nini yango esilaka te? Bana bato bazokufa, ba famille ezokufa, bana bazosila. Nini esilaka te? Nini esilaka te na mboka RDC? Kagame, pardon, pardon, pardon. Nini esilaka te? Botala, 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 botala. Mpo na ntina mboka ya RDC, bato bazosila. Bomoni nga ndenge natikala mpo na ntina mabele ya RDC. Bomoni makolo, makolo ekenda, makolo ekenda mpo na ntina mboka ya RDC. Nini esilaka te na mboka ya RDC? Ti lelo bato bazokundama, ti lelo bato bazokufa. Kisasa botelema, Kisasa botelema, Kisasa botelema, boloba ezosala pasi, ezosala pasi. Nga nakima Kisangani ntina ya koretrouver na mboka ya Brazza. Nazomona nyonso tu ezokima, ezoleka kuna, nde ezosala nga pasi, ezosala pasi, ezosala pasi mpona bandeko bazokufa, mpona bandeko bazokufa. Nini esilaka te? Nini esilaka te? Nini esilaka te?
tunafika kwenye point ambako yani ndio kama vile inavuruga vile, unaona?
lakini tena naomba hiki kipindi, lengo si tu kujibu hiyo maswali yako.
Yes.
Lengo langu mimi ilikuwa nitaka kwamba tuelimishe watoto ambao wametoka Kongo kwa kuzaliwa nje ya Kongo, sababu ndio wengi.
Lakini lengo pia ni kuwaonesha watoto ambao wamezaliwa nje, aidha nje ya Kongo au kwa kipindi hiki, waelewe uzito na ukweli wa nchi yao, hivi kwamba waangalie jinsi ya kutafuta suluhisho.
Uzito ni kwamba hakuna ulimwengu bila Kongo.
Lakini uzito ni kwamba kama mauaji ya Kongo yanazidi kufanyika kutokana na mali iliyopo Kongo, kwa nini isipatikane njia ya wao kuchukua kile wanachotaka kuchukua, lakini wakaacha watu waishi kwa amani?
Mfumo wa uongozi wa ulimwengu ambao ni wa kishetani, Mungu wa ulimwengu hautakubaliana na hicho ambacho wewe unadhani.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Safari ambacho Mheshimiwa Tshisekedi amefanya, kuna sehemu ambako akafikia kuambia watu, okay, nini unachotaka
Yes.
chukua, lakini tuwe na amani. Hawajakubali. Akarudia kule kule ambako ndo mlango wa kupitia Rwanda. Najua hauna hivi vyote ambavyo uko unatuma kule, unavitoa kwangu, watu wanakufa, tuache kuua watu, lakini pia chukua mali, watu usiue, na nusu tugawane. Anakataa. Sasa afanye nini? Na ndiyo leo tuko kwenye hii hatua na tunashukuru sana kile ambacho Tshisekedi amefikia. Kesho kutakuja ambaye atatoa suluhisho na kugeuza ulimwengu.
Unajua mzee wangu, hivi vitu mtu kwa wakati fulani unavisikia unahisi mpaka na huzuni na hasira, yani inapanda.
Alafu wengine ukianza kusikia unadhani kwamba ni wengine wanachukulia labda ni mzaha, wengine wanaona ni media tu, Red Pro Media.
Yeah.
Lakini hivi ni vitu ambavyo vinagusa roho, vinagusa moyo, vinagusa mwili, vinagusa ulimwengu.
Yeah.
Ninaposema ulimwengu haupo bila Kongo, watu wanaanza unadhani wanavisikiaje?
Ni kama vile vinaingia vingi.
Haviingia akilini. Lakini ni kweli hakuna ulimwengu bila Kongo.
Bila Kongo, yes.
Kwa sababu matumizi ya ulimwengu mzima kutia ndani na hewa ambayo watu wanatumia. Hewa hii tu. Funga mtu kwenye pipa hapa alafu ufunge mfuniko. Unadhani anaweza kuishi muda gani?
Ndio mdogo sana.
Alafu hewa yenye yeye anatumia, kinachosaidia hewa iwepo leo ulimwenguni ni Kongo. Kisha mtu anakosa kusamini hicho. Zani huo maichi wa Bangladesh, huo maichi wa kutatoka nini? Msitu equatorial, forêt equatoriale ya Congo na forêt Amazon ndio zenye zinapatia ulimwengu hewa leo, pamoja na uchafuzi wenye huku unatokana na nini, na viwanda vya kutoka Europe na Marekani.
Yes. Nilisikia kwamba eti kuna kipindi Marekani ilitoa support ya kuwa analipa Kongo pesa fulani kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba ile pori
Uchafu ambao unatolewa na moshi wenye kutoka muviwanda vya Marekani, ulimwengu ungekuwa ulishaisha kama pori ya Congo na ya Amazon haingekuwepo. Kisha unashindwa kuona hilo. Ni nchi pekee ambayo inaleta maendeleo ya ulimwengu mzima. Chochote unachotumikisha mkononi mwako leo, cha mawasiliano, cha kusafiri,
Kongo.
kinatokana na Kongo. Sasa useme nini?
Okay. Nafikiri mpaka hapo ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuishie hapo kwa maana ndio hivyo.
Tusimamie kwanza hapo.
Yeah, manake mambo ni mazito na yananichanganya hata mimi mwenyewe ambaye nazungumza.
Ni maswali tu, lakini niache nikuhakikishie na nikuombe tafadhali sana.
Yes.
Ambia watoto wa Kikongo. Ambia watoto wa Kikongo.
Naam.
Hakuna pazuri ulimwenguni kushinda kwao.
Hakuna pazuri ulimwenguni kushinda kwao.
Hakuna.
Watoto wa Kikongo wale,
Uambie hivyo.
kwamba Kongo ndio kwa pazuri.
Hakuna pazuri duniani kushinda Kongo.
Watu wengi sana wamekuwa huku.
Tunaenda kumalizia, lakini
Tunamalizia ndio, lakini hili swala ni bora tulimalizia kwa sababu ndio hivyo unavyosema, hili swala lina match sana na nani.
uliza basi.
Watu wengi sana ambao wako wanaenda kufanya miradi Afrika, ni wachache sana utasikia kwamba wameenda kufanya miradi Kongo. Wengi wanaenda kufanya Burundi, Tanzania, Rwanda, okay, Kenya, South Africa Na wengi ni zile sehemu ambazo walitoka kama vile wakimbizi ndo wanaenda tena kufanya miradi kule.
Yeah. Ndio.
Kongo inazidi kuwa vile vile jinsi ilivyo.
Ndio.
Hii imekaaje hii mzee wangu?
Ni huruma sana. Na ni kweli hatuwezi kwenda kule kwa sasa hivi. Hata mimi.
Yes.
Yeah.
Hatuwezi kwenda Kongo saizi.
Nina hekta 6 Kongo zangu.
Naam.
Serikali inajua hekta 6 za AMSI ziko pale. Lakini niko na uwanja mu South Africa. Afadhali ni utengenezo wa South Africa na nilinde ule wa Kongo.
Yaani ule wa Kongo tu unaulinda huko pale.
Uko pale. Kwa nini? Kwa sababu bado mkono wa ulimwengu ungali unasumbua Kongo.
Na utasumbua Kongo sana.
Na utaendelea. Lakini jibu lipo.
Inawezekana mpaka utakuja kufa, huo uwanja wako haujawahi kufanya chochote kile.
Jibu lipo. Na wakati hapa hapa karibuni ipo.
Kwa wajukuu, kwa watoto wetu.
Inawezekana nisifumbe macho kabla jibu halijatokea. Yes. Inawezekana jibu litatokea hata kabla sijafumba macho yangu kwa kifo. Itatokea.
Okay, ujumbe wako mwingine pia labda wa mwisho kuhusiana na wote kwa pamoja. Tunaishi hapa katika nchi ya Marekani. Tunaishi na Wakongomani wenye asili ya Kongo na Wakongomani wenye asili ya Rwanda. Na kila mtu yuko na mtazamo wake, lakini majority ya Wakongomani wenye asili ya Rwanda ni kama vile wanapenda sana hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na uvamizi wa M23.
Kwenda kule.
Yes.
Moyo wa shetani ndani yao.
Huku wakiwa wanasema kwamba wale wa jamaa wanapokuwa wanatawala sehemu hii. Swali nimemuuliza pia mzee, nimemuuliza brother Prosper ambaye nilikuwa naye kwenye kipindi.
Okay.
Wamekuwa wakisema kwamba bana utawala wale wa M23 wanapokuwa wamefika sehemu, waga wanajitahidi kwamba maana mambo yanakuwa sawa, wanaacha watu waishi kwa amani ya maeneo.
Okay.
Kiasi kwamba wanapenda jinsi wanavyozidi kuendelea vile.
Huyo Prosper ameshawahi kuishi Kongo vizuri?
No, nimemuuliza yeye brother Prosper ndo na niliuliza hiyo swali, naye pia alikuwa na majibu yake kwamba eti aliajibu jinsi alivyojibu, lakini wewe pia nimekuuliza hiyo swali kwamba je, ni kweli kwamba utawala wa M23 wanapokuwa wameshika sehemu, raia wa pale waga wanakuwa kwenye furaha?
Hakuna utawala mbaya duniani kushinda utawala wa hiyo jamii ya watu
M23.
Watusi. Nimeshafika wakati walitawala wa RCD Goma, ndo jinsi walitawala kwenye maeneo niliyoishi. Kama unatembea barabarani, unafika kwenye eneo la jeshi, wanakuambia vua viatu.
Yes.
Haupaswi kupita barabara, haupaswi kupita kwenye eneo la jeshi na viatu. Unatoa viatu. Mwanajeshi akikuita na unaona amekuita bila ya kosa lolote, bila ya sababu, kisha unaringa, ukimsogelea anakuambia hebu tuone, fungua kinywa chako tuone, kisha anakutemea mate, alafu anakuambia meza.
Oh my God.
Kisha unaniambia aseme hawa ndo watu wa kutawala vizuri. Hakujawahi kuwa mtawala katili duniani kutoka zile za Hitler wa Ujerumani na hizi za Watusi wa kutoka Rwanda kwenye eneo la Kongo.
Na unaweza ukaona hivyo kwa sababu hata utawala wa Kagame mwenyewe ni utawala ambao yani unaogopwa sana kwa maana.
Anakuambia ufiti mbunda ni mwami, aliye na bunduki ni mwami, inabidi umsikilize. Na hivyo anakuambia hivyo, mkuki ndio umekukanyaga pale kwenye mguu, au kisu ndio amekuchoma pale, kisha unaniambia ndio utawala mzuri. Hakuja kuwa utawala wa Kibantu wenye unatawala vile, hakuna. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawa ni ndugu zetu wa Afrika ndio, lakini wenye roho za kishetani.
Yes. Kwanza mauaji mengi sana yamefanyika, pia yamefanyika ni kwa sababu yao, si ndio?
Wao ndo wanaua. Unasikia hapa hivi tukienda, acha hivyo bwana, Wengine mpaka tunavumilia tu. Njoni, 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 njoni msikilize. Unaona si tuko sawa. Mnaanza kupiga makofi, mnafika, mkifika pale nyewe wote wale wasita wanapangwa pale, rusha risasi. Rrrr. Tupa wote kwenye kaburi moja. Waliua watu Makobola, waliua watu Lulinda, waliua watu
Gatumba.
ni nyingi tu. Gatumba ya wapi?
Gatumba ya Burundi, nilisikia pia.
Gatumba ya Burundi ni wao tena ndo waliua watu pale. Wakaua watu, alafu tena ndo wa kwanza kulalamika, wanakuwaka na maneno mazuri ya kusema. Ni wazuri kwa kusema. Wanafanya lao alafu wanaligeuza. Ndo lile lilipita Rwanda.
Yes.
Wanamua Habyarimana, wenyewe wanaua watu, alafu wanasema Wainterahamwe waliua.
Oh, so yale mauaji ilikuwa ni kwamba Habyarimana
Kagame ndo aliua Habyarimana, na baada ya kumuua Habyarimana kwa msaada wa jeshi la Ufaransa, na baada ya kufanya hilo akatangaza tena nchi ikaingia kwenye crisis.
Kagame.
Umoja wa Mataifa huu kwa sababu ulikuwa unatafuta ile ile njia ya Kongo, wakaambia wa Kongo basi muache ili jeshi la Habyarimana.
Kwa baada ya Habyarimana kufa ndio genocide ikafuatia.
Ndio genocide.
Okay, kwa hiyo genocide ilikuwa ni so genocide ilikuwa ni hasira ya kuona Kagame ameua.
Hiyo ndio genocide. Alikuwa hata ya hasira. Yeye peke ndio ilikuwa plan yake Kagame.
Okay.
Yeah. Kagame alimuua Habyarimana ambaye ndio rais, na baada ya pale vita vikaanza, kwa sababu jeshi lazima li defend
Yeah, alidefend rais yao, kiongozi wao kufa.
na adui yeyote mwenye anaingia mwinchi.
Yes.
Wakaanza kumpiganisha.
Sasa na kwa muda huo Kagame alikuwa ni adui. Of course.
Kagame si alikuwa rebel, anatoka anapata msaada kutoka Uganda.
Yes. Anapata Uganda. Yes.
Yes. Ndo wakaanza wakamuua, na baada ya kumuua Habyarimana wakaanza kuua watu, na mauaji ambao walifanya ndo tena yeye hivi kwa anaitangaza kwamba ndio genocide, na aliyeua watu ni yeye. Ufaransa alitaka kubidenonse hapa, pakaingia kuma ile yeah, na baadaye akaonesha unakumbuka penye tulikubaliana niende mie nifanye hivi alafu nitakupeleka Kongo kule, wewe unataka sema tena kazi yako eh?
Alitaka kuvitoa wazi. Ndo Kagame akamwambia.
Na alafu Ufaransa ikanyamaza. Na leo iko inafanya ma contract ya kununua madini ya kutoka Rwanda yenye Rwanda haina, ya kuua Wakongomani. Ile ile style yenye waliua Wahutu kule ndio hii style yenye iko inaenda kupelekwa wapi? Rwanda. Inapelekwa Kongo.
Kwa nini
Rwanda kulisha kufa watu ile yenye wanasema okay, 1 million people, kwetu kulisha kuwa watu zaidi ya 14
14 million?
yenye ilisha kufa Mkongo.
Kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga wa watu chini ya Kagame.
Na bado yeye yuko ana celebrate genocide Rwanda, genocide Rwanda, genocide Rwanda of just one and 14 people, thousands, millions ya Congo, hauyalalamika genocide.
1 million.
Tuviachie hapa leo.
Kwa hiyo katika yeah.
Shukrani sana watangazaji na wasikilizaji, tufuatane siku nyingine. Wow.
Bana, nilikuwa na mzee Amsi Wilonja kwenye kipindi chetu hichi cha Lonyeke. Ndio aga tunaitaga hivi vipindi vinaitwaga ni vipindi vya Lonyeke, kwamba mtu ukifika hapa ni lazima utenda. Yani lazima utende hapa, uongee. Kwa hiyo na Lonyeke yetu imeenda vizuri siku ya leo. Kama una maswali karibu. Kuna vitu vingi ambavyo pia tunapenda kuvijadili zaidi. Leo nilikuwa nimepanga kwamba mzee atatupatia historia nzima ya jinsi Kabila alivyofikaga mpaka Kinshasa kwa ajili ya kuchukua madaraka utawala, lakini nafikiria mazito ambayo tumeongea leo yametunyima japo hata nafasi tena ya kusema kwamba eti tuzungumzie swala la hiyo safari. Maanake nafikiria haya ambayo ameongea leo yalikuwa na umuhimu tena sana kuliko japo hata yale mengine. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo bado tumeacha hapa kwa sababu ya muda wetu kuwa mdogo. Kwa hiyo bado tunahitaji kwamba tusikie maoni yako wewe mtazamaji, na nikukumbushe tu kwamba lengo la vipindi hivi sio kwa ajili ya kuleta mpasuko au mgawanyiko katika jamii. Kama unahisi kuna kitu ambacho kimeongelewa ambacho kio si sahihi, una haki pia ya kuja kuongea. Kama utakuja kwa ajili ya kusahihisha au kwa ajili ya kuongeza, una haki, unakaribishwa. Yoyote yule, kabila yoyote yule. Tena nimesema kabila yoyote ile, na imani kwamba nasikika na naeleweka kwa Kiswahili changu ambacho naongea hapa. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, asante sana kwa muda wako.